Hujatuambia yupoje ndani, mambo anayaweza kweli?
Au ndio mzungu wa nne?
Hebu tuambie bibi wewe, aibu ya nini eh?
Jamani nyie.
Jamani nini? Hebu tupe sio udambu udambu na tunyima nini shoga yangu?
Anajitahidi kwa anachofanya.
Kwa kipi hasa?
Kumbe nyie kweli maluuni eh? We shida. Wewe shida. Inuka ingia ndani tuongee. Inuka nimekwambia ingia ndani tuongee huko. Ingia ndani.
Kwamba tusile nyama. Tutaendelea kubugia vizuri tu. Nyinyi nendeni huko ndani mkaongea, lakini sisi tunaendelea kubugia. Halo!
Sasa tunataka kunitoa saba. Kwa hiyo nikikataa niwafukuze.
Uso haya. Siku unaolewa ndoa yako, sikumuona mtu yoyote zaidi ya Latifa Chidumu. Leo wamekuja hapa mashoga zako viuno juu juu kama nge anapeka rusi kwa tando, ili wapate kuyajua mambo yako, na wewe mwenzangu Bolizozo umewapokea.
Dachina, usikuze mambo hivyo.
Mambo ushayakuza tokea hapo. Ninachokuomba nenda kawatoe wale machangudoa wako.
Dachina,
Unataka kila mtu akujue kama wewe mcheza kibao kata eh? Lo, hasara tupu. Hebu nenda kawatoe hao watu nje. Na usisahau kunifungia nyama, nimeziona hapo nje zipo kibao.
Lo, uachi. Kumbe ndio ulichokuwa unataka eh?
We mzee unakwenda wapi?
Naenda kuwatimua hawa watu. Nashindwa kuswali isha. Kwa sababu gani?
Unataka kugombana na kwa mwana zako eh?
Nikae kimya kwenye nyumba yangu?
Mimi nitakwenda kuongea nao.
Haya, kasemezane nao. Nikitoka sina simile. Haya, nenda.
Sawa.
Nikusaidieje?
Nimekuja kumuona mwanangu.
Mwanao ni yupi na we ni nani?
Umekuja kufuata nini hapa?
Wow, jembe.
Akida, hebu rudi hapa. Akida,
Akida arudi ili iweje? Unataka kumgawa na yeye? Huyu ni mtoto wangu na atabaki kuwa hivyo.
naomba tuheshimiane Kondo.
Chiku, muondoe huyu mtu wako hapa kabla sijamshikisha adabu nikalaumiwa. Nakupa dakika hii moja.
Hebu njoo hapa. Cholo, hebu ingia ndani.
Chiku, watoto wale ni wangu. Mimi nitabaki kuwa baba yao, hata kama ni masikini. Lakini nataka nikueleze, hutoweza kumpa baba mwingine yoyote watoto wale. Ili ni damu yangu. Chiku, mbona unielewi?
Hicho sicho ulichokuwa nakifikiria mume wangu.
Unadhani nafikiria nini? Mtu yuko nje ya geti langu anapiga kelele za kipumbavu namna hii.
Naomba niruhusu niende nikamtoe. Please mume wangu.
Sijui nilifikiria nini kukuoa. Nilifikiria nini kukufanya mke wangu. Ni wazi kuwa niliyaingiza maisha yangu kwenye maisha ya uncivilized person haswa.
Nakwambia hivi, hata kama mimi maskini, hao watabaki kuwa ni watoto wangu. Hakuna baba mwingine utakayeweza kuwapa watoto hao. Nakwambia ukweli, Chiku Kukala. Hakuna. Unataka kunidhulumu watoto wangu kwa nini?
Unataka kufanya nini basi?
Hakuna.
Nataka nimuonyeshe kuwa mimi si wa Vingunguti.
Nakuomba mume wangu usifanye hivyo. Nakuomba mume wangu. Chonde chonde mume wangu usifanye hivyo.
Chiku, ndio maana ulimtoa mtoto shule bila mimi kujua chochote, si ndio?
Mtoto ametoka kwa ruhusa ya walimu baada ya kumuona ameugua ghafla. Eh? Na wewe hukuwepo hapa, ningemwambia nani?
Ila yeye anajua kila kitu. I pay school fees kwa ajili ya watoto. Sihitaji kukumbushwa tena kuwa sio wa kwangu na kunyimwa taarifa muhimu zinazowahusu.
Hao ni watoto wangu tu. Mnalingia hili jumba, naweza kuja kulitia petroli siku moja tu nikalitia moto hili.
Don't touch me. You know what? Siwezi kuendelea kuvumilia vitisho vya wahuni.
Umekumisi shoga yetu, we acha tu.
Lakini mimi nipo jamani, si mnaniona?
Upo hiyo vipi bibi wewe? Wakati ukuta wa ndoa huko hapa.
Hivi nani ameambia kwamba ndoa itatutenganisha?
Hatukuoni kwenye vibao siku hizi vya sasambu sasambu.
Yaani mnachoshindwa kuelewa, mimi ni lazima niusome mchezo kabla ya kujitia wehu, si mnaelewa?
Nao mawifi zako je?
Mbona mawifi?
Jamani, vipi? Nyie wana Isaya bado hamjaondoka?
Lakini ndio tunaagana Dachina jamani.
Ah, hebu fanyeni kwenda kwanza. Msilete uchimvi hapa katika nyumba ya watu. Mwenzenu kastirika. Huyu tena sio shida yule wenye vibao kata. Nipe mfuko wangu niondoke, mimi natangulia.
Haya.
Yamenipita mengi basi leo.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba niwaulize swali. Hivi mlifanya utafiti kwanza kabla mkumletea ndugu yenu mke?
Sasa kwani si au baba yako? Hiyo kazi kaifanya baba yako ndugu yangu. Wameambizana na mke wake ndio ameenda kuchukua ile dubwa shika kusudi Kobisi atulie, alitaka utulivu baba mtu kwa mtoto wake. Matokeo yake sasa ndo kitu kile. Yaani nyumba imekuwa haina udhu hata kidogo. Kona zote imejaa mijanaba tu. Puh!
Hey, jamani tunatemeana dada vipi?
Wewe naye vitanda vingi bwana wewe. Umehama kule, umekuja hapa si umenifuata?
Sasa ndo nitemee dada vipi?
Si kitanda changu kinatema ninavyojisikia.
Ka.
Na nyie mnaanza sasa. Mnaanza. Damu dawa, jionee huruma na hiyo miguu yako. Alafu huyo mtu mwenyewe unaita kugombana naye. Nadhani umesahau.
Nimesahau nini? Hebu usimpe mbichwa bwana wewe. Tukae tunamuogopa ili iweje? Ha? Ajaribu aone, afanye fyoko. He, kama hajaenda jela huyu. Kwani wewe hujamhadisia huko ulichojifunza eh?
Jamani, kwendangu jela basi ndio isiwe simulizi. Niliyoyapata huko najua mimi mwenyewe. Hata wewe nikikupeleka huwezi kukaa hata kidogo.
Sasa mimi mtukutu.
Yaani yote 9 10 mimi namwaza baba tu. Hivi kweli alikaa katafakari kwenda kumchukulia mwenzie yule mke jamani? Dudubweka si dudubweka, shangingi sijui shankupe, yani sijui kamtoa wapi yule mwanamke. Ka
Sasa baba yako rafiki kafanya kwa Kobisi peke yake. Yeye mwenyewe kaenda kujitungika kitanzi, kaenda kuoa jitu chawi. Mama anapaa, jetilia kasome.
Wesiwa Bimsumi Mwanga.
Sasa wewe jichanganye. Akukutoko peke yako uani huko tena akakuta na wewe tena umekubali, unajua anakufanya mapenzi ya kiutoto na umama, anakupa viubwabwa peke yako na maji. Ndugu yangu utapotea.
Anyi, mbona mnanitisha?
Tunakutisha, umetishika hapo? Bado hujatishika wewe, si upo? Kaa utulie. Usiku macho kama paka anakuwa.
Jamani, kwani huyu Mashavu mbona kaenda moja kwa moja ukamsindikiza Mama Fatuma moja kwa moja au ana safari zake?
Kwani unataka nini?
Vidonge vinanikwangua tumboni mdogo wangu. Yaani njaa inaniuma, angekuja hapa nipate chakula mimi. Yaani nyinyi hamjui tu ninavyojisikia.
Kwani Mashavu ndio hoteli?
Wewe acha wewe.
Chonde mume wangu, nakuomba usifanye hivyo mume wangu. Habasi.
Jamani, tusijaze watu tafadhali.
Piga bwana, usimtishe mtu hapa.
Tunaenda wapi?
Hilo ni la kuanzisha.
Kila kitu kinaniwazisha basi. Umenitoa ndani mkuku mkuku na kuniamuru niingie kwenye gari. Tunaenda wapi?
Kwani wewe hujui njia?
Siwezi kuumia kichwa kubashiri wakati wewe upo.
Hivi nini kinaendelea kati yako wewe na Kondo?
Kama kingekuwepo chochote ningekwambia mume wangu. Hem, punguza hasira, eh? Ina maana uniamini?
Uaminiki. Chiku, hauaminiki mume wangu.
Kilichotokea jana sio kitu ambacho hata mimi pia nakipenda.
Hakijatokea jana tu. Jana sio mara ya kwanza kondo kukanyaga pale.
Najua sieleweki mimi. Najua sieleweki, lakini sio kitu ambacho mimi nakipenda mume wangu.
Hayo utaenda kuyaeleza mbele ya baba yako.
Hebu subiri kwanza. Tunaenda Kimanzichana?
Sina mahali pengine ninapoweza kupeleka shauri langu au shtaka langu la masuala ya ndoa zaidi ya pale.
Kwa nini tusiende kwa Lunyamila ambaye ni mshenga wetu?
Nataka kutoa lawama kwa ndugu zako kwa kile nitakachokiamua. Halafu yule mpuuzi wako ashukuru sana Mungu amemsaidia jana. Akirudia tena ataona nitakachomfanya.